Hakuna ambacho hakijulikani, lakini kikubwa nilichokuwa nakiangalia kwamba nahitaji kutimiza lile lengo, nikaamua tu nilifanye.
Yeye alikuwa anajua kila kitu.
Of course.
Amekurudishia pete yako? Au umesema utamvesha mwingine, yeye au katupa?
Au katupa.
Sijajua.
Pete iko wapi?
Sijajua.
Utadai ili umvalishe mwingine.
Siwezi.
Sasa pete hata kanao hii alivalisha uchumba alafu tena kwa sababu hawezi ivaa tena ili avalishe nyingine.
Sijajua.
Labda hiki swala la kumvalisha pete.
Sijajua.
Video kasema umepata zaidi ya subscribe followers wengi zaidi. Kwenye biashara imekuwaje? Imeboost biashara?
Ndio maana nikasema hivi, biashara yangu mimi suti tayari zimeshajitengenezea njia yake. Na ndio maana mtu anaposema kwamba ile ni kiki, sio kiki, isipokuwa kwamba imeenda imefikia tamati, lakini kwamba imenisogezea kupata watu followers wengi Instagram na vitu vingine, lakini sio kwamba eti imeboost biashara yangu. Ni biashara zipo zinaendelea kama kawaida na zilikuwepo. Na uzuri wa mimi biashara zangu huwa sihusiani sana na mapenzi, eti nitegemee mapenzi ndo biashara zangu ziwe kubwa, hapana.
Yeah.
Ujasiri wangu, kujiongeza, watu wanataka nini, nishone suti gani ambazo ni nzuri zaidi kama ofisi yangu iwe kubwa. Hicho ndo ninachokiangalia zaidi.
Kwa hiyo so far kumvalisha pete mpaka kuachana hakuna impact nyingine imeleta zaidi ya followers pia. Yaani amekuletea followers peke yake, hakuna kingine alichobadilisha.
Nimemjua zaidi ni mwanamke mpambanaji sana.
Yeah.
Anajali, anathamini.
Yeah, basi.
Yeah.
Hebu nikuchimbe kidogo, wakati wa mahusiano yenu mlikuwa mnaishi pamoja au alikuwa anakuja kwako au ulikuwa unaenda kwake?
Mimi nadhani tulikuwa tunaonana.
Kwako mlikuwa mnaishi pamoja.
Wote kule tunaonana.
Ila mje kupika pakua.
Anajua sana kupika Jack. Sana.
Unajuta kumpoteza.
Jack anajua sana kupika. Anajua kupika msafi, yani anajua sana kupika.
Unasikitika kumpoteza.
So wakati story za Meja Kunta ana date na Wolper, nani Yankila ana date na Wolper, wewe ulikuwa naye karibu na ulikuwa unaziona zile drama. Ulimuuliza labda kwa sababu at that time I believe mlikuwa tayari mpo kwenye mahusiano.
Sikumuuliza kwa sababu sikutaka sana niajue, lakini baadaye nikaja nikaaminishiwa au watu wakawa wanaonyesha. Kwa hiyo mimi pia ya kwangu yamechimbuka, sio yeye tu.
Yeah.
Hata mimi ya kwangu yamechimbuka. Kwa hiyo wote makaburi yamefufuliwa, ni vitu vya kawaida ya.
Yeah. Yeah.
Nadhani hata jana mastori kaposti na yeye kafufua kaburi jingine. Kwa hiyo zipo, na vile vile unakuwa kila siku unajikuta watu wanazidi kukuchafua,
Yeah.
Ndio sababu ya kuvunjika.
ina ugumu kidogo. No, sio hiyo.
Utadate na star mwingine ikitokea.
Siwezi jua.
Yeah, ila uko tayari fresh wakija.
Siwezi nikajibu.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye sipendi sana makiki. Napenda kufanya biashara.
Na iliwahi kutokea before kabla ya Wolper, ulishakudate na star mwingine?
Ishai kutokea.
Na star gani?
Yaani ishai kutokea, sema sikuweka wazi.
Na ukutamani kumvalisha pete au mlivalishana kimya kimya?
Sikuwahi kumvalisha.
Unajutia kufanya kuvalisha waandishi wa habari wakaona watu wakajua?
Katika maisha yangu sijai kujuta. Ila ningejuta kama labda tungekuwa mimi na Jack hatuongei, tumenuniana, hatupigi hata story. Lakini ni mtu ambaye nimekwambia ananijua kabla sijawa suti bega. Kwa hiyo ukitoa uchumba heshima inabaki pale pale. Ni mtu ambaye ananisupport mambo mengi, tunashauriana. Kwa hiyo ni rafiki yangu.
Kuna hasara yoyote imetokea? Maana faida umetuambia. Hasara yoyote imetokea kwenye hili baada ya hili? Kibiashara, kila kitu.
Haijai kutokea hasara kwangu, sijui labda yeye kwake.
Pengine ukiingia tena kwenye mahusiano utayaweka public kwa ukubwa kama ambavyo umeweka haya?
Nategemea nikiingia tena kwenye mahusiano, iwe star au mtu wa kawaida, baada ya muda ambao nikiona nimechunguza, nimejua, basi nitaingia kwenye ndoa moja kwa moja, sio tena uchumba.
Yeah, okay.
Yeah.
Unavuka kiwango kidogo.
Navuka kiwango.
Nzuri sana.
Yeah.
Ongea na watu ambao wanahisi bado wanaendelea kuhisi labda hizi ni picha picha.
Haikuwa picha picha.
Yeah.
Mimi maisha yangu sijai kufanya kiki. Ilikuwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Kubwa sana. Nzuri sana. Mi I guess ni muda sahihi wa Chidi sasa kutuambia what's going on, nini kitaendelea baada ya hapo. Kuna uadui wowote au you guys are still talking?
Mimi nadhani pia nimemwambia kuna watu nadhani wanaanza kuongea Chidi anakuongelea hivi vibaya kwa watu. Mimi siko hivyo. Mimi ni kijana ambaye najielewa, nimelelewa kwenye dini, najitambua. Pia nina mtoto wa kike, ni binti yangu ambaye ni mdogo, natakiwa kumlea katika misingi ambayo ni mizuri. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikaanza kumchukia mtu, nikaanza kuleta bifu ambazo hazina maana, siwezi. Yeah.
Sawa.
Lakini biashara zinaendelea.
Biashara zinaendelea.
Bwana, kupasha kiporo, swali kubwa la wananchi hilo nawakilisha. Vipi? Sababu ukiwa ukaribu kuna lolote linaweza kutokea. Maana ushikaji unaendelea.
Ushikaji unaendelea. Mimi namheshimu sana. Nimekwambia kabla sijawa naye kwenye mahusiano alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo urafiki utaendelea, heshima itabaki pale pale.
Sasa ila uhusiano no. Hit and run.
Inawezekana.
Inawezekana hit and run, eh?
No. Yeah.
Bwana sawa, kuna lolote jamani, bwana Chidi yuko hapa, aliyekuwa bwana harusi mtarajio lakini mambo yameharibika. Nakwambia Watanzania wanakutazama.
Cha kuambia sisi ni vijana, tunazidi kupambana, tunazidi kutafuta. Cha kufanya zaidi ni kupambana kuwekeza katika biashara au kwa kile ambacho unakifanya. Kama umeajiriwa, pambana kwenye kazi yako. Kama umejiajiri, ipende kazi yako, isamini, itakufikisha mbali sana.
So mbali na suti bega kuna nini kingine watu wafahamu?
Kuna vingine vinakuja ambavyo nadhani kabla ya 2020 kuisha hii nitavionyesha au nitavitambulisha.
Na pimp bega pia
Vyote vitarudi.
imesimama kwa sasa.
Imesimama kutokana na corona, biashara zimekuwa ziko tofauti, lakini kwenye suti inaendelea kama kawaida.
Maswali mengi unamuuliza tu balozi anajibu.
Yeah.
Bana, mtazamaji wa Ayo TV, kama ulivyomsikia Chidi ametupa exclusive kwamba shughuli imeisha. Yeye na Jackie bwana, mambo yameshaharibika. Hapa tunapiga story mbili tatu. Yeye na Jackie mambo yamekwisha. Jackie, popote ulipo usiache kupokea simu yangu. Mama Chanja, usiache kupokea simu yangu tafadhali. Kuna mambo ya kuzungumza mimi na wewe, kuna jambo la kuweza kupiga story kufahamu zaidi ya hili. Amesema sio kiki, ila ndio hivyo. This is Ayo TV kwa Edwin TZA, big shout out sana kwako.